Kwa nafasi hii ili Sheikh Ibrahim apumzike kidogo, umpumzishe, maana wewe pia ni mwalimu, watengeneze vizuri. Nadhani umemuelewa kwa makini kabisa. Hebu mtengeneze. Huyo anaitwa Sheikh Abdulkarim, mara nyingi anakwenda na kukaa kule Jeddah, Saudi Arabia. Mfahamu. Naomba turudi nyuma ndugu zangu hapa nipate kuwaona wachungaji. Turudi nyuma kidogo, wachungaji wazuri. Tunashukuru kwa kupenda amani. Asante. Mwalimu, dakika zako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Msomaji
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam baba.
22:29 Mathayo.
Mathayo 22:29.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi akajibu akawaambia,
Sikilizeni Yesu anasema nini? Endelea.
mwapotea
Yesu anasema mnapotea.
kwa kuwa hamyajui maandiko
Endelea. Kwa sababu hamyajui maandiko.
wala uweza wa Mungu.
Jamani, tatizo lenyewe ni hilo. Mnaleta walimu hapo ambao kwamba tayari wamepotea kwa kuwa hawajui nini maandiko. Tunamuuliza Yesu mwenyewe, hivi Yesu, habari ya msalabani, kwani wewe umetumwa hapa duniani uje ufe? 7:19 Yohana. Hii bwana pasta ilikuwa huna, kaandike kasome nyumbani.
Yohana
7:19. 7:19 Yohana.
7:19 inakuja ikisema,
Mpya hiyo. Sikilizeni Yesu anasema nini? Ndiyo.
je, Musa hakuwapa Torati?
Ndiyo. Musa hakuwapa Taurati?
Wala hakuna mmoja wenu aitendaye Torati.
Yesu anauliza swali, wala hakuna mmoja wenu aitendaye kazi Taurati. Endelea.
Mbona mnatafuta kuniua?
Yesu anauliza, mbona mnatafuta kuniua? Kama vile pasta anavyosema, anadai andiko kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, wapi aya Yesu hakufa? Yesu hapa anauliza, mbona nyie mnatafuta kuniua? Jamani, anakubali kufa hapo? Akataja kitabu cha Taurati. Bwana Yesu anataja kitabu cha Taurati. Kwa nini ametaja Taurati? 5:17 Kumbukumbu la Taurati.
Kitabu cha Kumbukumbu 5:17.
Soma hiyo.
5:17 Kumbukumbu la Taurati inakuja ikisema
Sikiliza vizuri ndugu. 5:17, mkono wa paka mwalimu.
5:17 17 17 inakuja ikisema kwa wale wenye kusoma maandiko na kuyaamini. 17 inasema
Yesu ametaja Taurati kisha akasema mbona mnatafuta kuniua? Soma hiyo.
Torati inasema usiue.
Ndiyo. Kumbe Taurati inasema usiue. Ndio maana Yesu akauliza mbona mnatafuta kuniua? Hilo ndio tatizo. Mwalimu 8:40 Yohana.
Naam. Yohana
Namtia chuoni. Wajua tatizo lake, karuka maji kakanyaga matope. 8:40 Yohana.
8:40 Yohana.
Leo tunasikitika kuwatangazia kifo cha Ukristo, tumeuzika leo hii. Soma hiyo mwalimu.
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Lakini sasa
Yesu anasema, sikilizeni vizuri nyote mchungaji. Yesu anasema lakini sasa
mwatafuta kuniua mimi mtu
nyie mnatafuta kuniua mimi mtu.
ambaye nimewaambia iliyo kweli.
Ndiyo. Ndiyo.
Inaendelea ikisema 40, nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu.
Yesu anauliza watu, sasa mnatafuta tena kuniua mimi mtu? Ingelikuwa Yesu ameletwa duniani aje afe aokoe wa Kristo, Yesu angekubali mwenyewe kujitoa afe. Lakini kwa nini? 12:35 Yohana. Sikiliza Yesu anafanya nini hapo?
Yohana 12:35
Ndiyo. 12:35 Yohana.
inasema basi Yesu akawaambia, nuru ingaliko pamoja nanyi muda kidogo, enendeni, enendeni maadamu mnayo nuru hiyo, giza lisije likawaweza.
Ndiyo. Akawaambia nini? Safi. Ndiyo. Ndiyo. Maliza. Ndiyo.
Maana aendaye gizani hajui aendako.
Aendaye gizani. Maliza.
Maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo, ili mpate kuwa wana wa nuru.
Safi. Maliza hapo chini. Hayo.
Aliyasema Yesu.
Akaenda zake akajificha wasimuone. Takbir!
Allah.
Yesu anajificha, watu hawakumuona. Ni nani aliyemtafuta akamkamata akamshika akamsulubisha? Nyie vipi? Nyie vipi? 7:7 Mathayo.
Mathayo, ombeni nanyi mtapewa.
Yesu anasema ombeni mtapewa. Je, we Bwana Yesu ulipokuwa hapa duniani ulimwomba Mungu usife msalabani? Yesu anasema ndiyo, japo mapasta wamechanganyikiwa. Mathayo 26:39.
Inasema
Yesu anasema ombeni mtapewa. Yesu anamwomba Mungu asife msalabani. Wapi ushahidi? Mathayo 26:39. Chukueni hiyo.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Ndiyo. Safi. Yesu anaomba akisema, ehe, safi. Ndiyo. Yesu anaomba asife msalabani, anamwomba Mungu. Je, Mungu alikubali maombi ya Yesu? 5:7 Waibrania. Hii pasta hajaiona.
Waebrania 5:7
5:7 mwalimu hajaiona hii.
inasema, hajawahi sikia. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na mauti kutoka katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi,
Ndiyo. Safi. Maombi ya Yesu na dua za Yesu. Yesu alilia akatoka machozi asife msalabani.
akasikilizwa.
Mungu akamsikiliza. Takbir! Pastor alikuwa hajaiona hii. Maliza hapo.
Akasikilizwa
Ndiyo.
Dakika 5 zimekatika.
kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Haya, kwa jinsi alivyokuwa mchango nyewe mna bahati.
Dakika 5 zimekatika, lakini kuna mbili za ziada alizokula mchungaji na kuzidishia nawe pia.
Kabisa.
Kuna mbili za ziada eh?
Ewa.
Aha, sasa kuna mbili za ziada nimeambiwa kabisa. Alafu mapasta, kwani nyewe tatizo lenu mnanyosha nyosha mikono. Hebu 33, 34 ya Ayubu niwapatie maandiko yao. Nyewe vipi?
33
33, 32 Ayubu.
inasema kwa wale wenye kusoma maandiko, kama una neno la kusema
Ndiyo. Kama nyewe mapasta una neno la kusema, nataka munijibu sahi.
nijibu. Nena,
Nataka muzungumze, kwani mimi ndiyo
kwani nataka kukuhesabia kuwa na haki.
nataka niwasabie kama nyinyi ni watu wa haki. Endelea.
Kama sivyo unisikize mimi.
Kama sivyo, mnyamaze, munisikilize mimi.
Nyamaza nami nitakufunza hekima.
Tena mnyamaze, nitawafunza hekima. Takbir!
Allahu akbar.
Juzi hapa mlipokuja hapa mnajinakshi nakshi mkasema, oh, Yesu Mungu, Yesu Mungu. Kweli si kweli Waislamu? 7:14 Timotheo wa kwanza, hiyo mpya.
Timotheo wa kwanza,
Nyie mlikuja hapa mkasema Yesu Mungu. Asikilizeni Paulo wenu anasema nini? 7:14 Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza 7:14.
Ndiyo. 7:14. 6:14.
6:14 ndio hiyo inasema kwamba uilinde amri hii.
6:14. Ndiyo. Ehe.
Inasema kwamba uilinde amri hii pasipo mawaa, pasipo lawama, hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo,
Ndiyo. Ehe. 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 Huyo ni Yesu Kristo. Endelea.
ambako yeye kwa majira yake atakudhihirisha yeye aliyehimidiwa,
Huyo Yesu ndiyo. Endelea. Paulo wenu anasema yeye aliyehimidiwa. Endelea.
mwenye uweza pekee, mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye yeye peke yake,
Huyo Yesu. Huyo Yesu. Huyo Yesu. Endelea. Ambaye huyo Yesu peke yake.
peke yake hapatikani na mauti.
Huyo Yesu peke yake. Ehe. Takbir. Ana wananiangalia. Yani hapa, yani hivi Waislamu nawaambieni hivi, wanatamani kuja kunifukuza hapa, kile tatizo lake ndio hivyo hivyo.
Inaingia
Inna lillahi.
wa inna ilaihi raji'un.
Hebu Waislamu kunja ngumi, kohoa kidogo, takbir. Juzi walisema Yesu Mungu, kweli si kweli? Leo Mungu wao wamemuua, kweli si kweli? Aya, huyo Mungu kakaa kaburini siku tatu, mshamuua. Nyie mlikuwa mnaabudu Mungu yupi? Inna lillahi. Ndio maana tunasema hapa leo tumezika Ukristo. Sasa baadaye tukiondoka, njooni mwangalie kaburi la Ukristo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Msalamu ala takbir. Waislamu mtaniwia radhi kwa dakika chache kwa sababu hajazungumza kiongozi wa makanisa ambaye alikuwa anayasimamia makanisa 224. Mko tayari kumsikiliza kabisa? Sasa ili wale watu, ngoja kwanza, wewe mbona una haraka?
Mwalimu, tuna dakika zetu tatu kwanza.
Ili wasiseme wale mabwana hati wamedhulumiwa, dakika zenu 3 chukueni. Haya, njoni hapa.
Haya, asante.
Dakika zenu 3 malizeni. Mkimaliza zenu 3 tunakamilisha hapo. Mchungaji anasimama sasa. Sasa na nyinyi pia mkimaliza dakika 3 msiondoke, msubiri mchungaji speech yake ya kuaga. Haya, dakika zako 3 kiongozi.
Haya, asante sana. Wakristo wangapi wako hapa? Wanyoshe mkono. Usione haya. Bwana Yesu asifiwe Wakristo. Haya.
Haya.
Hii iko sawa? Iko oni?
Wameshika nani transmitter.
Imechomeka.
Nafikiri hebu yako. Chaka. We chaka. Hebu yako.
Haya, sasa asanteni sana, tusikurudie kurudie. Haya mchungaji, dakika zako tatu Pole kidogo kwa sababu kidogo ni hitilafu.
Sawa, hakuna shida.
Naomba ndugu zangu turudi nyuma. Subiri kidogo. Naomba turudi nyuma ndugu zangu mujahidina kwa ajili ya Allah. Turudi nyuma hapa kidogo, turudi nyuma ehe.
Na huu upande wa Kristo pia warudi nyuma.
Na upande wa Wakristo pia turudi nyuma, Wakristo wapate hewa safi pale.
Bye.
Kristo wapate hewa safi sana pale. Asanteni sana. Na tunamshukuru Bwana OCS wetu mzuri na Bwana DCIO wetu mzuri kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Tutaongea hayo baadaye. Hebu maliza dakika zako tatu mara moja.
Asante sana Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali liloulizwa hapa limejibika halijajibika?
Thubutu.
Yohana 19:18, Yesu akasulubishwa katikati ya watu wawili. Swali akauliza mwalimu, je, aya gani ndani ya Biblia Yesu hakusulubishwa? Swali imekufa kifo cha kawaida.
Itoke wapi?
Yanayofuata sasa ni malalamiko, na hapa si mahali pa kulalamika. Malalamiko unapeleka mahakamani. Msomaji, mwalimu amesimama hapa akasema Yohana 7:19, Yesu anasema mbone mnanitafuta kuniua?
Rabeki.
Ina maana Yesu hakuwa anakubali kufa. Hebu tuulize Yesu mwenyewe, kwa nini uliwauliza mbone mnanitafuta kuniua? Msomaji upo?
Rabeki.
7:30 Yohana hiyo hiyo, hakuenda huko manake anajua kibano kilikuwa cha msubiri. Twende vitu.
Anasoma nusu nusu.
Inasemaje?
Inasema basi wakatafuta kumkamata, lakini hakuna mtu aliyenyosha mkono wake ili kumshika, kwa sababu saa yake haijaja bado.
Nini? Endelea. Ndiyo. Kwa nini? Maliza. Ya kufanyaje? Bwana asifiwe.
Amen.
Je, saa yake ya kukamatwa ilifika? Bwana Yesu akakamatwa. Luka 22:53 inasemaje?
Inasema mwalimu, kila siku nalikuwa pamoja nanyi hekaluni,
Tayari kashakamatwa, saa yake imefika. Nawaambia wale waliomkamata, kila siku nilikuwa pamoja nanyi hekaluni.
hamkunyosha mikono, lakini ndiyo saa yenu na mamlaka ya giza.
Endelea. Ehe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo imekufa kifo cha kawaida. Jambo lingine mwalimu akasema maneno fulani hapa ya kwamba sasa Yesu Kristo, kuna mambo ambayo nimeyaandika aliyoyasema hapa.
Na sijui aliomba.
Aliomba hapo, wacha hiyo mwalimu, kuna kitu amekisema hapa.
Bwana, dakika tatu zimekatika,
Sijaisha bana, tumeweka hapa.
si dhulma.
Hii hapa tupo, hii hapa.
Hesabuni huko
Njoo uone.
Sisi
hapo, yako yasema bado ngapi?
bado dakika
Njoo uone.
Bado ngapi?
Njoo uone.
Bado ngapi? Bado ngapi?
1 na sekunde 30.
Haya, dakika moja. Haya, chukua. Haya,
Asante sana, asante sana, asante sana. Sisi hatuna tatizo kwa sababu ujumbe umefika kwa walengwa. Msomaji, tembea mpaka 28:11 Mathayo tumalize.
Rabek 28 28:11.
11 Mathayo. Nataka kufanya search kidogo hapa.
Basi wale askari wakapewa fedha nyingi ili waseme hakufufuka.
Ndio. Ehe. Ndio. Yaani kuna watu waliopewa fedha ili watangaze kwamba Nabii Isa Yesu hakufufuka. Endelea.
Na neno hili litakapofika kwa waliwali, tutasema naye, ataondolea lawama.
Endelea. Mwalimu, watu
Eneo hili likasambaa kwa Wayahudi mpaka leo.
Ehe. Wangapi wanasema Yesu hakufa msalabani? Wanyoshe mikono juu.
Mwalimu,
Wale waliopewa pesa watangaze Yesu hakufa msalabani, wanyoshe mikono juu. Asante sana.
tunamaliza na andiko.
Ndio.
dakika we
Tunamaliza na andiko.
we. Haya, sana kule Bondeni New People's Hotel ndo zitapatikana hapo, ghorofa namba 2, room namba 23. Naam, Bwana X.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu Waislamu, nataka niseme ya kwamba nimepewa nafasi hii japokuwa ni usiku, wengine hawanioni, lakini nafikiri jana mliniona vizuri. Nataka niseme ya kwamba kama Waislamu mungekuwa na umoja, Wakristo wengi wangeingia katika Uislamu wengi sana.
Hiki kikundi cha kina Fondo na kina Chaka wananijua vizuri kwa sababu mimi nilikuwa mkubwa wao.
Takbir!
Hao wanatoka katika Central Kenya Coast Field. Ofisi yao ya hapa Pwani iko na makanisa 124. Mimi nimetoka sehemu za Central Kenya Conference, yani CKC, nilikuwa nasimamia makanisa 224. Kwa hivyo hata yale makanisa ambayo wanayasimamia hapa Pwani hayafiki hata ile station ambayo mimi nasimamia pale Ukambani.
Takbir!
Na hii ni ukweli wa mambo. Kama ni uongo, na Free Fondo yuko hapa, Chaka yuko hapa, anaweza akaja akashika microphone aseme ya kwamba Lucky umuongo. Unajua juzi nilikuwa Mlaleo pale, pasta moja ameenda pale, nikapigiwa simu na wakina Mohamed Said, sema huyu Lucky bana ni muongo, hakuwa msabato. Nilipoenda pale nikamtajia mapastors ndugu zangu ambao walikuwa ni wasabato na mpaka sasa bado ni wasabato, nikawatajia, nikamuuliza utaratibu wa kisabato ndio vipi, kumbe wenyewe si wasabato kabisa. Nataka niseme ndugu zangu Waislamu ya kwamba ikiwa watu wataungana vizuri, mimi sasa ninashindwa ya kwamba ikiwa huyu Fondo atasilimu leo ataenda wapi? Mimi kama ningesilimu ningetegemea Waislamu wanisomeshe na kwambia nilisilimishwa dhuhuri, basi kesho dhuhuri ningerudi kanisani. Kwa sababu hii dini ya Uislamu naona ya kwamba ni dini ya haki kweli kabisa. Mimi nilikuwa nataka nipewe chansi, hata haya mambo ya misalaba ningewauliza maswali, mambo ya Pasaka yamegusiwa. Nataka wasabato walioko hapa mukasome vitabu vya Mama Helen G. White anayezungumzia kuhusu mambo ya Pasaka na mambo ya misalaba, Desire of Ages, Early Writings, Testimony for the Church. Msome vitabu alafu yani muje mtuambie hapa. Ndugu zangu, mimi ninasimamia madrasa tatu sasa hivi. Niliposilimu nikapea shule yangu, yani nikatoa shule yangu fi sabilillahi, nikaibadilisha, ilikuwa ni shule ya Kikristo, sasa hii ni shule ya Kiislamu. Leo hii nilikuwa na huyu bwana ambaye anachukua CD. Hata wale ambao watanunua hii CD watapata leo tulikuwa naye kule Jomvu, na hata huyu Fondo hiyo shule anajua. Sasa hiyo shule tumesilimisha iko na watoto 612. Na nikisilimu hiyo shule ilikuwa ina watoto 220, sasa hii iko na watoto 612. Lakini Waislamu hii shule inawashinda. Inawashinda. Mimi nimeomba misaada ya vyakula vije pale kwa ile shule ili ya kwamba watoto wanaposoma madrasa pale waweze kumjua Mwenyezi Mungu, wale ambao wamesilimu. Lakini Waislamu nyinyi hamji kutoa misaada pale kwa ile shule. Kwa hivyo mimi naomba kitu kimoja, ya kwamba hawa wasabato ambao wanashindana hapa, mtu akisilimu huwa hana mchezo wowote, anataka afanye mambo ya heri ili ya kwamba yale yote ambayo alikuwa akiyafanya Mwenyezi Mungu ayafinike na mambo ya heri. Kwa hivyo ikiwa mambo yale nyinyi hamtayasapoti, ni kana kwamba mnamkera. Hawa wasabato wako na Waislamu ambao wamertadishwa. Huyo pasta ambaye ametajwa hapa, Pasta Timothy Mwichumi, anaitwa Ismail Saidi Awadhi. Yeye ni Mdigo wa Msambweni hapa, wanamjua huyu. Kuna pasta mmoja Mgunya Mgunya anaitwa Pasta Abdulatif, wanamjua hao. Alisilimishwa na Wasabato, yani alibatizwa na Wasabato. Kuna listi ya Waislamu 420 ambao walitadishwa, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo haya ni maneno ambayo mkisikia wahubiri wanasema hapa si mambo ya mzaha. Hawa kina Fondo wakiwa wanasimama na ujasiri kwa sababu utaratibu wao ni wa hali ya juu. Misikiti sehemu za Kinango kule imefungwa. Misikiti imefungwa pale. Kuna kanisa moja la Kisabato kule ndani ya Guguyani, Popoyani, kuletwa Viburungani kule, wachungaji wanalilinda kule. Lakini misikiti sehemu za Ukambani imefungwa, hata mengine inakaa mbuzi kule ndani. Sasa unashangaa haya maneno yani yanaendaje Uislamu, unaenda chini ama unaenda juu? Kwa hivyo mimi huwa napenda kutoa namba yangu hadharani. Kwanza kwa sababu gani? Kwa sababu mimi kuna mambo ambayo siwezi kuyasema hadharani. Nafikiri nilikuwa kule Ukunda nikatoa speech yangu, mwisho nikapigiwa simu kutoka juu kule, nikataka kuwekwa ndani sijui nini. Kwa hivyo mimi huwa natoa namba yangu hadharani. Ukiwa pengine kuna msikiti munialike nije niongee na Waislamu, kwa sababu pale huwa hakuna Wakristo. Na pia ukiwa pengine wewe unataka kusaidia madrasa ambazo mimi nasimamia, yani mimi nasimamia pale ndani kisha mimi mwenyewe nasoma pale ndani.
Kwa sababu nilikwenda nikasoma Kikambala pale, then ikawa majukumu ni mengi sana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya mambo si mambo ya mzaha. Mimi nataka watu waseme, mtu akisilimu, pasta akisilimu, niletee mimi. Hawa dawa yao, siri yao niko nayo. Hawa bana kana Fondo, msidanganywe na mtu yoyote. Mwenye siri ya Wasabato mimi niko nayo. Makanisa yote ya Wasabato najua utaratibu wao, mimi ninajua wanachofundishwa wale, mimi nakijua. Kwa hivyo nikipata enough support, utakuja kuona leo mimi nazungumza ya kwamba Uislamu ni dini, huyu Fondo naye atakuja kusema. Lakini je, Fondo akisilimu, je, Chaka akisilimu, ni nani atakayempokea? Kwa sababu huyu akisilimu, misaada yote ambayo alikuwa akisaidiwa inakatika moja kwa moja. Kwa hivyo ndugu zangu, chukua namba yangu ya simu ili ya kwamba ukiwa unataka, mimi nakaa Jomvu, nimezaliwa Jomvu pale, nasimamia shule ambayo nimebadilisha ndani, nimejenga msikiti. Kulikuwa hakuna msikiti, nilikuwa niko na mpango wa hiyo shule kabla sijasilimu nipeane Miritini SDA Church ili iongoze, lakini uzuri nilisilimu kabla hiyo shule sija hand over. Kwa hiyo shule sasa hivi ni shule ya Kiislamu, ndani nimejenga msikiti, Masjidi Yasiri, tuko na madrasa kubwa sana pale, watoto wanakula pale asubuhi na mchana na jioni. Mayatima ni 298 wako pale ndani. Kwa hivyo tangazo langu la kwanza, chukua namba yangu ya simu 0728 824299, 0728 824299. Tangazo la pili, pale kwa ile shule ndugu zangu Waislamu kuna watoto watano. Watoto watano. Mtoto mmoja alipata maksi 366, mpaka sasa hajaripoti shuleni. Huyu mtoto hajaripoti shuleni na ni Muislamu. Alipata maksi 366 mpaka sasa, yani yuko nyumbani yeye. Mmoja maksi 324 ni Muislamu, ni yatima, hana baba hana mama, yuko nyumbani.
Yuko mtu anataka kusilimu Waislamu. Takbir! Takbir! Tayari sasa.
Haya, kwa hiyo machache au mengi, nafikiri namba yangu ya simu nimetoa. Mtu mwenye maswali mengi nafikiri ataweza kuniambia. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, naomba turudi nyuma basi ndugu zangu. Naomba turudi nyuma. Sasa tutakuja hapa. Mimi naenda, naomba turudi nyuma. Takbir! Turudi nyuma ndugu zangu. An la ilaha illa Allah wa
An la ilaha illa la lahash
ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
adu anna Muhammad Rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi wangu
Nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi wangu bila kulazimishwa ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, hakuzaa wala
bila kulazimishwa ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa,
hakuzaliwa.
na nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa Waisraeli.
Nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa Waisraeli.
Yesu si Mungu wala hakuwa Mungu, na mpango wa kuwa Mungu pia hakuna.
Yesu si Mungu wala hakuwa Mungu, na mpango wa kuwa Mungu au hakuna.
Hakuna mpango wa Yesu kuwa Mungu,
Hakuna mpango wa kuwa Yesu kuwa Mungu,
bali Mwenyezi Mungu ni mmoja
bali Mwenyezi Mungu ni mmoja anayeitwa Allah.
anayeitwa Allah. Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Basi takbir. Kaka, ulikuwa unaitwa nani jina lako mwanzo kule kabla hujaoa Muislamu? Ulikuwa unaitwa nani?
Nilikuwa naitwa Peter.
Peter.
Yeah.
Hey, hey. Peter. Peter au Petro maana yake ni mawe.
Kuna mwingine wa pili.
Petro maana yake ni mawe. Yuko mwingine anataka kusilimu? Takbir! Takbir! Ndugu mwingine anataka kusilimu, anajiunga na la ilaha, la ilaha. Allahu akbar. Ndugu yangu, ungependa jina gani? Kwa sababu Peter maana yake ni mawe au mtu asiyesikia. Ukisoma 16:23 Mathayo, Yesu anamwambia Petro, yani Peter, nenda nyuma yangu shetani we. Kwa hivyo haifai, hili ni jina ambalo tunalikunja kunja, tunaweka ndani ya bahasha, tunapeleka Jomo Kenyatta Nairobi Airport, tunaweka ndani ya Greece Airways hadi Ugiriki huko. Chukueni jina lenu. Sisi tunachukua majina ya Kiislamu mazuri mazuri yenye maana.
Utasikia mtu anaitwa Hassan, yani ni mtu mwema. Rashid Kiswahili manake kiongozi. Salim yani amani, peace. Ramadhani mwezi mtakatifu. Majina mazuri mazuri ya Kiislamu. Ungependa jina gani zuri kakaangu la Kiislamu?
Jana nilikuwa nimechagua Yusuf.
Ulikuwa umejichagulia Yusuf. Takbir. Mwenyewe amekuja hapa jana akasikiliza akasema jina mimi nikisilimu kesho jina langu nitaitwa Yusuf. Takbir. Yuko mwingine anataka kusilimu hapa kaka, sema bismi lahi rahman rahim ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Bismi Lahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi wangu ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi wangu ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu.
Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa.
Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa.
Na nashuhudia ya kwamba Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe wote, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa Waisraeli.
Na nashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe wote, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa Waisraeli.
Yesu si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Yesu si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Takbir! Kuna mwingine anataka kusilimu. Takbir! Yaani hapa Waislamu tunasilimisha mpaka asubuhi. Tuseme inshallah. Hapa tunasilimisha mpaka asubuhi. Tayari ndugu yetu amekuwa Muislamu hivi sasa. Ulikuwa unaitwa nani jina lako zamani?
Nilikuwa naitwa Rafael Vision
Rafael Visho. Wewe ni kabila gani?
Mteso.
Oh, Mteso eh? Katika Uislamu hakuna cha ukabila. Sisi Waislamu ni kitu kimoja kwa ajili ya la ilaha.
Kimoja.
Hakuna matatizo. Sisi kwetu hakuna ukabila, urangi. Mimi ni Jerer na mimi najivunia kuwa Jerer, Mshunguli original Y. Alhamdulillah. Ungependa jina gani zuri la Kiislamu katika majina mazuri? Kuna Ali, Hassan, Abubakar, Zakaria, Suleiman, Muhammadi, Yahya. Hebu chagua jina zuri. Ungependa jina gani?
Suleiman.
Takbir! Kashakuwa somo yangu sasa hivi.
Somo yako huyo.
Ni somo yangu huyo eh?
Mtonga.
Mashallah. Kwa hivyo kuna kaka mwingine naye anataka kusilimu. Profesa Muhammad, naomba umpigishe shahada eh?
Sasa hebu mpatie mic, mpatie mic. Haya, sasa utasema yale maneno ambayo nitakuwa nikisema, sawa eh? Sema ashhadu, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sasa maneno hayo tuseme Kiswahili, sawa eh? Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba
ya kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na naamini ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Naamini ya kwamba Muhammad ni mtume kwa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume Mwenyezi Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Takbir! Rafiki yangu unaitwa jina gani? Bado jina Dickson.
Dickson.
Sasa katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri kabisa. Ungependa jina gani katika Uislamu ambalo ukiitwa wewe utajua ni wewe kabisa? Katika Uislamu kuna majina mazuri. Jina gani ungependa?
Muhammad.
Muhammad. Takbir! Amekuwa somo yangu huyu. Huyu amekuwa somo yangu huyu. Haya Mazinge. Haya huyu amekuwa somo yangu huyu.
Kuna ndugu mwingine ameamua kusilimu.
Kuna mwingine
Takbira. Hapa tumesema kwa uwezo wa Allah nuru imefika, kwa hiyo wanaingia katika la ilaha. Ndugu yetu yuko hapa tena, amekuja saa hii anasema mimi nataka nijiunge na Uislamu. Sema bismi lahi Rahman Rahim.
Bismillahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa la wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Nakiri ya kwamba hapana mola apaswaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa.
Nakiri ya kwamba hapana mola apaswaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa.
Na nashuhudia ya kwamba Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe wote duniani.
Shuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu wote duniani.
Na nashuhudia ya kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa Waisraeli.
Shuhudia ya kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa Waisraeli.
Yesu si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Yesu si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Kiri na kuamini.
Takbir! Kaka, ungependa jina gani zuri la Kiislamu? Chagua.
Abdi.
Abdullah. Takbir! Abdullah, yani mja wa Mwenyezi Mungu. Utaitwa Abdullah. Hili ni jina, yani mja wa Mwenyezi Mungu, jina safi kwa ajili ya la ilaha Muhammad. Allahu akbar. Tayari Laki anaitwa Abdullah. Huyu ni somo ya ex reverend bwana Laki. Laki anaitwa Abdullah na huyu amechagua jina Abdullah. Kwa hivyo wamesilimu watu wangapi? Wanne. Watu wanne wamejiunga na la ilaha. Hebu simameni nyote watu wanne muko hapa kwa pamoja. Wale watu wanne ambao wamesilimu, 1, 2, 3, wanne yuko hapa.
Mwingine kwa na kama kuna mwingine aje sasa hivi.
Naam, naomba tutulie ndugu zangu, naomba tutulie na wengine tushuke katika jukwaa tafadhali. Naomba tushuke katika jukwaa tafadhali. Naam, kwa hivyo ndugu zetu, dini ya Allah wangapi wamesoma? Itakuwa hao watasoma dini ya Mwenyezi Mungu wajue. Sisi tunasikia uchungu watu wakisema Mungu ana watoto. Unajua Mungu akiwa na mtoto kesho atakuwa na mjukuu. Akipanda matatu kwenda Bamburi akiitishwa fea hatalipa. Akiambiwa na kondakta lete mbao, anamwambia wewe kondakta nita